Romain Folz kwa kipindi hiki kifupi ambacho amekaa kinatosha kuifanya Yanga ibadilike?
Kabisa.
Binafsi naona bado muda bado, kwa sababu mwezi mmoja ni ngumu sana kuibadili timu. Kuna mazoezi ambayo timu inaweza kukupa kile ambacho unakihitaji wakiwa wao kama wao, na kuna kitu ambacho unaweza kukipata timu ikiwa inapata zile mechi za kucheza. Yaani maandalizi ya pre-season na maandalizi ya mashindano vitu viwili tofauti. Yaani kile ambacho kocha anakipata kwenye mechi za pre-season ama kile ambacho anakipata wakati timu inajiandaa na kile ambacho atakipata wakati timu inashiriki mashindano ni vitu viwili tofauti. Sasa hivi hatuoni Yanga ikicheza kama timu. Tunaona Yanga ikicheza kama, yani inategemea uwezo wa mchezaji mmoja mmoja.
Sahihi.
Pale
Nani kasababisha hiyo?
Yani ni kwa sababu ya mabadiliko, kwa sababu ya maeneo yale muhimu ambayo walikuwa na watu ambao walikuwa kama roho ya timu yameondoka, wamekuja watu wengine
Swali zuri sana.
Aha.
ambao kocha ndo anawatengeneza sasa ili waifanye timu iwe na muundo ambao ilikuwa nayo awali. Hapo tutamzungumzia Aucho, tutamzungumzia Stephane Aziz Ki, lakini pia na yale maingizo ambayo kocha ameshaanza kuyapandikiza ndo kwanza ameshaanza kulinki. Sasa hivi tunaona uwezo wa mchezaji mmoja mmoja tu ni timu ikicheza. Sasa ili timu ije kwenye ile ule mdundo ambao Yanga tumeizoea kunahitaji muda.
Aha. Kwa hiyo si kwamba Romain amekuja kuibadilisha Yanga, isipokuwa anaitengeneza.
Katika hizo mechi tatu, nikukumbushe baadhi ya matukio ambayo yanathibitisha kwamba Romain Folz kuna kitu kipya anakijaribu.
Ehe.
Mechi dhidi ya Bandari ni mechi ambayo tulishuhudia Yanga ikionyesha kwamba huenda ikawa na kasi kubwa sana eneo la mwisho.
Tuanze na ile ya Rayon Day.
Hiyo ndio ile ni tuanzie hapa ambako washakaa
Yanga Day pale.
Sio mwananchi.
washacheza siku ya Mwananchi. Kwenye ile mechi wachezaji ambao walionekana kuwa na uhatari mkubwa akiwemo Celestine kwamba alifunga goli. Na tukasema kwenye hii meza miongoni mwa hoja ambazo ziliibuka ni kwamba huyu Romain Folz kama ataendelea kupata nafasi ama atapata muda mrefu, wachezaji wataendelea kupatikana kiwanjani, tutaishuhudia Yanga ambayo ikiwekewa mpira kwenye njia kutakuwa kuna shida, yani kwa wapinzani wao. Nazungumzia kasi waliokuwa nayo wachezaji wake, uwezo wao kukokota mpira na kufanya maamuzi. Miongoni mwa player ambao hata mimi niliwahi kusuggest kwenye mechi ya dabi, nilimuona Mzize hajaanza, alikuwa pia hajaanza, akasema kama baadaye mambo yatakuwa tofauti, upande mweke kwa upande mweke Mzize, watakupa hiyo kasi ambayo uliona kwenye mechi ya Bandari. I mean mechi ya Bandari. Kwenye mechi ya Simba, tulizungumzia mazingira ya Dumbia, lakini pia tukazungumzia mazingira ya Ekwa kukaa nje. Mjaribu kuwaza na kufikiria katika mechi ya kimaamuzi, mechi ambayo dhidi ya mtani wako, mechi ambayo kuna kombe mezani, unatakiwa kwenda kujaribu kitu kipya ama kuwa na uhakika ambacho unakwenda kukifanya.
Uwe na uhakika na kile ambacho unakifanya.
Uwe na uhakika unachokifanya. Maana kocha alichokiamua alina watu wale wale ambao anaamini kwamba hawa ni threat kwa wapinzani. Yaani kwamba msimu uliopita walikuwepo na walikuwa ni tishio kwa wapinzani mpaka haya matokeo ambayo yanazungumzwa, mara ngapi sio walifungwa, mara ngapi walifungwa, hawa wachezaji walikuwepo na walikuwa na wakati mzuri, hakuwa na majeraha kwa mchezaji ambaye alikosekana. Hapo unazungumzia Pacome Zouzoua, unazungumzia Max Nzengeli, unazungumzia eneo la juu, unazungumzia Prince Dube katika eneo la juu. Alipotoka pale baada ya kuona sasa kina Mudathir, alipoona sasa kinachoendelea sicho ambacho nakifikiria, naomba sasa nifanye mabadiliko yangu ambayo naamini hiki inaenda kunipa kitu kizuri.
Mudathir haya basi
Ndio tukamwona Dumbi akiingia, akinakuwa pia akipata nafasi ya kufanyaje ya kucheza.
kuingia.
Alipotoka pale ameenda tena kwenye hiyo mechi ya Bandari kwa sababu ya uchovu ya baadhi ya wachezaji na majukumu ya timu ya taifa, hatukuona viwango vyao kwa ubora. Hata mechi ya Simba Mudathir Yahya hakuwa na mchezo mzuri. Akina Dickson Job wakaona kuchoka, akina Ibrahim Abdullah alionekana kuchoka. Wakati huo nikukumbushe, kama tunaamini ni eneo muhimu ambalo kocha anatakiwa kuwa nalo katika pre-season, hao wachezaji niliowataja hawakuwepo, walikuwa kwenye kambi ya timu ya taifa kwa muda mrefu. Wakati Yanga yupo Avic, Yanga anaenda Rwanda anarudi, Dickson Job hayupo, hayupo Ibrahim Abdullah, hayupo Mudathir Yahya. Hapo 4 na 5, unazungumzia namba 8 ya timu hapo haipo. Ukienda kwenye namba 9 ya timu au mchezaji ambaye anacheza pembeni, Clement Mzize hapo hayupo.
Na Mzize usiache kumtaja.
Kwa hiyo ukisema ukianza kujudge kwamba timu haichezi, timu haifanyi hiki haifanyi kile, tuanze kukuuliza swali wewe kama kocha ama wewe ambaye unatoa hizo hoja.
Na Shabalala
Uti wa mgongo unasemaje? Ulikuwepo katika kipindi cha maandalizi?
Haukuwepo.
Wachezaji hao wanajuana, wamepata muda mzuri wa kupumzika. Maana yake walikuwepo kwenye kambi ya timu ya taifa, wamerudi.
Kwenye siku ya Mwananchi kupumzika kidogo, siku inayofuata dabi, si ndio hivyo?
Ndio.
Baada ya hapo mechi dhidi ya Wiliete, wategemea kupe kiwango bora kile kile.
Tulia hapo hapo.
FM.